Na hatimaye msanii wa muziki wa Bongo Flava Timbulo ameamua kuvunja ukimya na kumjibu msanii wa muziki wa Bongo Flava Ali Kiba ambaye pia ni bosi wa record label ya King Music. Na yote ni baada ya Ali Kiba masiku kadhaa ambayo yamepita akimtuhumu Timbulo kwamba aliwahi kutumia jina lake pamoja na brand yake kwa ajili ya kufanya show na kisha kujiingizia kipato akiwa pamoja na timu yake, jambo ambalo lilikuwa linamuumiza kichwa Ali Kiba. Na Ali Kiba alitoa tuhuma hizo masiku kadhaa ambayo yamepita hapo, siku ambayo alikuwa akizindua redio yake ya Crown Media, na alifunguka vitu vingi sana. Na moja kati ya jambo ambalo alifunguka na kuweza kuliweka wazi ni kuhusiana na tuhuma ambazo amezielekeza kwa Timbulo, kwa kumtuhumu Timbulo kwamba alikuwa anatumia jina lake pamoja na brand yake na kisha Timbulo kufanya show maeneo mbalimbali na kuwadanganya mashabiki kwamba yeye ndo Ali Kiba na yeye ndo ambaye ameimba nyimbo kama vile Cinderella na nyimbo nyingine ambazo zilikuwa za Ali Kiba na zilikuwa zinafanya poa kinoma noma kwa kipindi hicho. Na siku ambayo Ali Kiba anafichua hiyo siri, mashabiki wengi waliishia kucheka kwa sababu ni kama kituko fulani hivi ambacho Timbulo aliweza kumfanyia Ali Kiba. Na ukiangalia kwa kiasi kikubwa sana kati ya Timbulo pamoja na Ali Kiba, muonekano wao wanafanana kwa asilimia kubwa. Nafikiri hiyo ni sababu ambayo Timbulo aliweza kuitumia kama fursa kwa ajili ya kuwadanganya mashabiki ili kuweza kufanya show na kuweza kujiingizia maokoto. Na kibaya zaidi ni kwamba pale Ali Kiba anapotoka kwa ajili ya kwenda kufanya show sasa, anajikuta kwamba mashabiki wanamkataa na mashabiki wanadai kwamba Ali Kiba wanamfahamu na yeye ni Ali Kiba fake tu. Na kwa kweli ni kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza kichwa sana Ali Kiba, lakini ilikuwa ni sehemu mojawapo ya kujifunza pia. Sasa baada ya masiku kadhaa kupita, naye Timbulo ameamua kuvunja ukimya na kumjibu Ali Kiba kiusomi. Na siku ya leo Timbulo alikuja kuweka posti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na posti hiyo ilikuwa ni majibu tosha kwa Ali Kiba. Kwenye posti yake Timbulo alitanguliza picha ambayo ikimwonyesha mwenyewe akiwa amevalia shati jeusi na kisha amenyanyua mikono juu, na picha hii ni majibu kwamba anaonyesha ishara ya kusarenda. Na hata ukitazama muonekano wa Timbulo kwenye hii picha pamoja na Ali Kiba, kiukweli wanafanana kwa kiasi kikubwa sana. Na kwenye upande wa caption, Timbulo alikuja kuweka caption fupi, Timbulo Fake King, alafu akamalizia kuweka emoji ya kucheka hapa. Na haya ni majibu ambayo yanaonyesha ni wazi kwamba anakubaliana na kile ambacho siku za nyuma Ali Kiba aliweza kukizungumza kuhusiana na kwamba Timbulo alikuwa anatumia brandi pamoja na jina la Ali Kiba kwa ajili ya kupiga show na kujiingizia maokoto. Kwa hiyo hapa amekuja kusarenda, na haya ni majibu ambayo amekuja kuyatoa yeye mwenyewe kwa kuweza kuthibitisha hilo jambo ambalo Ali Kiba aliweza kuliongea kwamba ni la kweli kabisa. Kwenye upande wa comment, watu wengi sana ambao wamekuja kuweka comment zao hapa, wengi walikuwa wanaishia kucheka tu, kwa sababu hichi ni kama kituko ambacho Timbulo aliweza kumfanyia Ali Kiba kipindi cha miaka ya nyuma huko. Kwenye upande wa comment, huyu hapa jamaa anaitwa Jonijo Actor amekuja kuandika we huogopi, alafu akaweka emoji za kucheka hapa. Huyu mwingine amekuja kuandika na ukala kibunda, alafu naye pia akamalizia kuweka emoji za kucheka. Huyu hapa ameandika natamani siku moja ufanye collab na Ali Kiba, itakuwa poa sana. Industry imekumisi na mashabiki wako umetuacha pweke. Alafu akaweka emoji za kushukuru. Mwisho akamalizia kuandika Ujanja FC. Hizo ni baadhi tu ya comment ambazo mashabiki wengi wamekuja kuziweka hapa kuhusiana na majibu ambayo Timbulo amekuja kuyatoa ni kuhusiana na sakata ambalo Ali Kiba aliweza kumtuhumu Timbulo kwamba alitumia brandi yake pamoja na jina lake kwa ajili ya kufanya show. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, endelea kusalia nasi Mshindo TV kwa ajili ya kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.